Yo, leo mnafiki ameweza kukamatwa hapa, hawezi kujitetea popote sababu mambo yake yote yameweza kuwekwa hadharani. Sijui nani ameweza kuvujisha video hizi za huyu Manara. Tunazungumzia kuhusu Manara ambaye alikuwa ni mume wa Zailisa, lakini sasa hivi ameweza kuachana na Manara, ameweza kupata chombo kipya. Bwana, nitakueleza ni kwa nini nasema ni mnafiki huyu. Anajifanya muda mwingi yeye na Alikiba ni marafiki, ila kumbe akiwa na Diamond Platnumz anamsema Alikiba vibaya. Yeye na Alikiba ni marafiki, na hata pia yeye na Diamond Platnumz ni marafiki, yeye na Harmonize ni marafiki, lakini kama watu wote watatu ni marafiki zako, mtazamaji, kama una rafiki zako watatu, tulia tu, kaa kimya. Sio lazima tu ukiwa una rafiki wa pili unamsema yule rafiki yako wa kwanza, ukiwa na rafiki ya tatu unamsema yule rafiki yako wa pili. Hiyo inaitwa unafiki. Sasa huo unafiki ndio hautakikani kwenye jamii yetu. Sasa hivi huu Manara ndio ambaye ni mnafiki, akiwa na Diamond Platnumz anamsema Alikiba. Sasa kuna watu kumbe walikuwa wanamrekodi kimya kimya tu bila yeye kujua, alafu sijui ni nani aliweza kuvujisha sauti hiyo ama aliweza kuvujisha video hiyo. Nitakwenda kuelezea kinagaubaga kabisa kile ambacho kinachojiri mtandaoni kati ya Alikiba na huyu Manara, mzee kijana ambaye ni mzee lakini anapenda pisi kali. Watoto wa 2000 hawa, yeye ndio anawapenda, hataki mashangazi wenzie huyu Manara. Lakini kabla sijakueleza, basi usikose kulike na kushare, kucomment, kusubscribe pia unashare kwa marafiki zako ili na wao wasiweze kupitwa na habari hizi zinazotrend kuhusiana na Alikiba na Manara. Sasa Alikiba yeye anasema kwamba Manara Alikiba alipokuwa anasoma madrasa, basi Manara pia naye alikuwa anasoma hapo hapo madrasa, alafu mwisho wa siku akaja akawa mwalimu wa hiyo madrasa, yani mwalimu wa kidini. Sasa Alikiba mwenyewe anasema anashangaa anapomuona Manara akiwa na unafiki kama huu, na wakati yeye amewahi kuwa mwalimu wa dini. Sasa Alikiba pia yeye anajiuliza maswali. Sasa nikueleze kinagaubaga alichokisema huyu Manara. Kuna hiyo video ambayo imesambaa sana na hiyo voice note imesambaa ikionyesha huyu Manara akimsema Alikiba. Walikuwa wamekaa mahali hivi wanapiga story, alafu Manara akaanza kusema kiukweli Diamond Platnumz ameweza kumzidi Alikiba na mbali, sababu ukiangalia hata performance za Diamond Platnumz ziko juu kushinda hizi za Alikiba. Alikiba yeye kazi ni kubana pua tu, sijui nini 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 nini, sijui vinyimbo vyake vile vya kubana pua, utu na utulivu, sijui nini nini, umebarikiwa na utu. Bwana huyo Manara alikuwa anaiponda utu Alikiba kusema Alikiba hajui kuimba, hajui kuperform, amezidiwa sana na Diamond Platnumz na kiwango cha juu sana. Yani Diamond Platnumz ameweza kumzidi Alikiba kwa kila kitu, performance, hata kuimba. Alikiba yeye anachojua ni kubana pua tu na hajui hata kuimba chochote. Na pia Manara anaendelea kumsema Alikiba kusema kwamba sasa kwa mfano kuwe na show hapa kupigwe utu ya Alikiba, halafu Diamond Platnumz ashike maiki yake sasa aingie na ile nyimbo yake ya Koma Sava. Unadhani umati mkubwa utaenda watu? Yaani umati mkubwa utaenda wapi? Utaenda kwa Koma Sava, sababu Koma Sava ndo mziki wa kisasa wa amapiano. Lakini Alikiba utu kubana pua wapi na wapi? Bwana huyu Manara, maneno ya Manara hayo aliyokuwa akimsema Alikiba, anasema Alikiba yeye ni mbana pua tu na hana mziki wote mzuri kumliko Diamond Platnumz. Sasa haya ndo maneno Manara aliyoyazungumziwa baada ya video hii ama voice note kumfikia msanii Alikiba. Alikiba hajajibu chochote, ameweza kukaa kimya, lakini nadhani ameweza kumjibu kwa vitendo, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Alikiba aliweza kuweka nyimbo ya Mwana FA ile dume suruali, ile duda tuda tini salam tunotambue wewe, sijui kwenye mapenzi utabaki kama askari wa zamu, dume suruali dume kaptura, ile nyimbo sasa, yani Alikiba akimwambia Haji Manara, wewe ni dume suruali dume kaptura, kwenye mapenzi utabakia tu kama askari wa zamu. Yani alikuwa anamchana kimafumbo hivi, lakini Alikiba hakuongea chochote. Aliweza kuweka hiyo nyimbo kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaweza kukaa kimya. Baada ya kuhojiwa kuhusiana na swala hili la Manara, yeye akasema tu Manara ni mtu mzuri, lakini kama nimesikia chenye ameongea, lakini kama ameongea hivyo pia haina shida, sababu hauwezi ukamshauri mtu. Kwa mfano eti niwe nikwambie kati ya Chris Brown na Drake nani mkali? Ukiniambia Chris Brown si ni sawa tu. Wewe upande wako unampenda Chris Brown. Mimi upande wangu nampenda Drake. Sasa wewe ukisema ni Chris Brown basi ni sawa tu. Sasa Alikiba ndicho anachokisema. Anasema Manara amesema Diamond Platnumz ndo mkali kuperform, mimi sio mkali. Kwa hivyo hiyo ni upande wake. Sasa mimi siwezi mchukia. Sababu kila mtu ana haki ile ya kuamua. Ndio maana kuna ile kitu inaitwa freedom of speech, kuna uhuru wa kuongea, unaweza kuongea chochote bora tu hakiumizi mtu. Sasa Alikiba kama alijibu kiutu zima hivyo, atumia busara kujibu, anasema kwamba kama aliongea hivyo na mimi pia najua aliongea hivyo na ni sawa tu pia. So unajua kila mtu anaongea kila kitu anachopenda yeye. Na kama alisema Diamond Platnumz yuko bora kuliko mimi, pia ni sawa tu, lakini mimi simchukii kwa lolote lile. Na hata pia nimeona sasa hivi amepata mchumba mpya. Katika kupata mchumba mpya ni sawa, sababu unajua katika mahusiano mkiachana lazima kuna muda utakaa, alafu kuna muda huwezi kuwa peke yako, huwezi utakuwa mpweke pia. Hasa inabidi unatafuta mpenzi mwingine. Katika kutafuta mpenzi mwingine ndio ukipata unaweza kufunga naye ndoa tena. Sasa kuhusiana na masuala ya yeye kuoa tena, basi yupo sahihi. Mimi simchukii lolote. Yaani Alikiba ameweza kumjibu Manara kibusara kweli kweli. Na pia Alikiba akamalizia kwa kusema kwamba anamtakia kila laheri kwenye ndoa yake na maisha yazidi kusonga tu. Yaani Alikiba hajaonyesha yani bifu eti kuwa yeye anamchukia Manara sababu amemsengenya ama amemsema ama ameeneza udaku ama pia ameeneza umbea kumhusu yeye. Yeye amejibu tu kibusara kusema kwamba hamchukii na anazidi kumpenda na ni ndugu yake, na pia amewahi kuwa mwalimu wake wa dini. Alikuwa mwanafunzi kwenye chuo cha dini na afu pia akaja akawa mwalimu wa dini, akaweza kumfundisha Alikiba. Sasa nadhani dini yeye anaijua vizuri na anajua unafiki sio mzuri. Kwa sasa sina chochote cha kumshauri sababu yeye mwenyewe anajua dini vizuri. Bwana huyo ni Alikiba, alikuwa akijibu kuhusiana na swala hili la Manara kumsema yeye kuwa hajui kuimba ni mbana pua. Bwana asafu watu wanashangaa ni kwa nini Master J, Alikiba alimjibu Master J lakini sasa hivi hajamjibu Manara. Bwana unafikiri ni kwa nini? Zidi kunikomentia hapo uniambie ni sababu gani.